Sikutaka kuwaza direct kama ni ile project ndio inafanya hivyo. Kaza kwanza mimi na Ali ni kakaangu, tunaheshimiana. Kwa nini watu wake wananitukana, wanaongea hadi vitu vya ajabu hivi nini na nini na nini, mimi si mchawi, sijui nini, nafanya ushirikina na mimi hata si sehemu juu, yani hata mganga hata sijui anything, au sio? Nikaona huyu mtu ni mtu ambaye ana chuki na mimi kwa sababu hii reason Diamond aliniwish mimi nika comment pale Simba, yeye alikuwa yuko America, wako kwenye show.
Nawaambianga hapa, mnabishana na mimi, mi najua hao watu. Diamond Platnumz ni mtu wa ufala, lakini Diamond ako na roho mzuri. Alikiba anakuanga na roho mbaya na ni mtu wa wivu. Ogopeni sana watu hunyamaza. Ndio hiyo evidence. Baraka amesema Alikiba alichukia Baraka because Diamond amempost. Who does that? Imagine mnashindanga mkisema oh, Mondi Mondi Mondi. Nawaambia mimi najua hao watu. Alikiba ni mtu ako na roho ya wivu na chuki, ule hatakangi kuona mtu mwingine anashine. Kama mmekuwa mkifuatilia, Alikiba hujaribu kufanya kila kitu Diamond amefanya, na ndio maana Alikiba alienda kwa Estukizi, na hii ni kitu nilikuwa nawaambia about maproducer, lakini Estukizi haezi mpatia hit because kuna ile chemistry Estukizi ako nayo na Diamond. Si kuna maproducer wengi Alikiba amekuwa akiwork nao na anatengeneza tu hit na ngoma poa, lakini pale Diamond amekuwa, Alikiba lazima akuwe hapo. Imagine kuchukia mtu juu mtu mwingine amempost. Tuambianeni tu kweli, kama hiyo si roho mbaya ni nini? Eh? Diamond kitu inafanyaga watu wanamchukia ni because Diamond huishi kama superstar. Kuna vitu zingine star haezi fanya, kuna pale huwezi muona. Lakini Alikiba hukuja hujifanya oh, ni mnyonge amenyamaza, lakini hapa ana roho mzuri. Niambieni msanii hata mmoja wa Alikiba ule Alikiba ametoa na amehit. Mbona Diamond kila mtu anapita kwake, sawa, anafanikiwa. Baba Levo sahi ni mbunge. Mwijaku ni mtu amechanganyikiwa, anakuanga na Alikiba na Harmonize, amechanganyikiwa, anavanga sijui aje, analala na wanawake huko nje na ako na bibi, yani tabia tu za ufala. Hiyo ndo tabia ya watu wako kampi ya Alikiba. Hizi ni vitu sisi wote tunaona, mbona mnabishana na mimi? Alikiba alisign msichana mwingine sijui anaitwa nani last year but one, na nikawaambia Alikiba ataswaga huyu dem na hakuna kitu Alikiba atasaidia nayo huyu dem. Sijui anaitwa nani huyo dem. Huyo dem akaenda akafanya ngoma ingine ya ufala ati ameimba Mwijaku. Sahii ako wapi? Diamond alisign D-Voice na akamsukuma na roho moja. D-Voice hata anajulikana kushinda wasanii wengine hapa Kenya. Tuambianeni tu ukweli. Diamond aliekelea kwa D-Voice, na kuna interview ingine Salam alikuwa anasema ako na issue na Diamond because ya kusaidia wasanii wengine. Diamond akakuja hadi akasema watu wao, mamake, brother zake, wakiona msanii yoyote amekuja kuomba usaidizi, wanasema huyu ni adui wa future. Lakini Diamond atakangi kuwe hivyo, yeye anatakanga tu kusaidia. Na hata tuachane na hizo vitu Diamond alisema. Diamond ametoa wasanii wangapi? Najua tukiongea hizo vitu tuangalie hapa kwa ground, Diamond ametoa wasanii wangapi? Ni watu wangapi wako kwa Diamond na maisha yao iko na mwelekeo? Baba Levo ametop wote. Kama si Diamond, Baba Levo angekuwa MP. Diamond alimfanyia campaign na ni campaign ya kiPDG. Sahii Baba Levo ni MP. Mwijaku, tuambianeni tu ukweli, hauwezi pimanisha karakta ya Alikiba na Diamond. Ndo maana muziki hata ya Alikiba ikienda mbali ni hapa Kenya. Alikiba ni muongo tena. Mnakumbuka ile video Alikiba akikuja akisema ati Davido alimDM? Ni sad.
Alikiba ako na talent lakini ni mtu wa ufala. Hiyo nawaambia tu for free. Mtu yote anabishana na mimi ni mtu hana akili timamu. You cannot compare these two. Hawezi, ni kama usiku na mchana. Alikiba sahii amekimbilia Harmonize, amekimbilia Mbosso, amekimbilia Stukizi. Watu wote Diamond amejenga, ndo Alikiba amekimbilia aeke talent yake ikuwe relevant. Nani sahii anaweza kimbilia hata mtu mmoja Alikiba amejenga? Stori za Alikiba zile nilisikia ni sijui alitoa demu gani bikra, yani ni vitu za ufala. Tuambia nini tu ukweli, iko kwa karatasi. Tajeni wasanii watatu Alikiba ameleta kwa game wako relevant hadi sahii, hata producer. Eh? Hauwezi pimanisha Diamond na Alikiba in a million years. Bro, mtu amekupost tu amekwambia happy birthday. Eh? Inafanya unamchukia. Eh? Hadi unaambia watu wako wamchukie, wamuite mchawi. Hiyo ni chuki gani? Mshaisikia story kama hizo na Diamond? Niliwaambia Mbosso alitoka Wasafi, lakini Diamond bado ana own Mbosso. Mbosso amefanya ngoma na Alikiba, Diamond hajaongea. Na mara ya kwanza nawaambia Wasafi ilianza kucheza ngoma ya Alikiba na BN, ndio hiyo Crown ikaanza kucheza ngoma za Diamond, hazikuwa zinacheza. Sijui kama mnanielewa. Alikiba ni mtu wa maroho. Mnamwonaga sijui amenyoa na kati mpole, hakuna. Ule mtu ni mtu wa maroho, nyi hamumjui. Mi najua mambo yake. Ni mtu afurahii mtu mwingine akiendelea. Sijui kama mnanipata. Na ndo maana kila interview Alikiba kama ataongelelea Diamond, ataongea kitu inahusu Diamond, because life yake inakuanga boring pia as an artist. Hakuna story yote anakuanga nayo ya mziki because ajuagi kuishi kama artist. Muambia Alikiba uka mtu anaenda kufanya kazi CRDB Bank. Hata Jay-Z niliwaambia the other day alikuwa na dread akatoa akasuka, lakini hatoi ngoma. Lakini tukiangalia brand yake tunamuongelelea hiyo mambo ya nywele vile anakaa. Unanipata? Alikiba si anakuanga tu amenyoa box every day. Atakumpitaje na Diamond? Sasa hii Tanzania hata ukiangalia sawa, mseme Alikiba ni msanii mnoma. Nani ako na deals mob za mabrand? Nani ana work na corporate sana? Mnajua, mkubali mkatae, Diamond ameosha Alikiba asubuhi na mapema saa 12. Mwijaku si ni kichaa. Siku hizi hata hezi ongelea Baba Levo because amemshinda. Hakuna mtu anaweza enda kwa Alikiba na atoke na mafanikio yoyote. Mshasikia Diamond akiongelelea Alikiba hivyo ama akiongelelea wasanii wale wamework na Alikiba? Nyi mnajua bro, hiyo ni chuki gani? Hiyo ni chuki gani? Ingekuwa huyu Baraka anaongea aseme alienda akakaa na Diamond wakapiga story, mnanipata? Alikiba ako na right ya kuchukia Baraka, sawa, ingekuwa hivyo. Lakini huyu Baraka hakuenda akakaa na Diamond, hakuimba na Diamond. Diamond alimpost because Baraka ni msanii wa Tanzania. Sijui kama mna get point yangu. Hakuenda akakaa na Diamond, ni Diamond alimpost. Hiyo imetosha mtu kumchukia. You cannot compare Alikiba na Diamond. Na mi naonea ule msichana huruma sana, sijui anaitwa nani, nimesahau jina yake. Nawaambianga sometimes si lazima usainiwe na msanii fulani, pambana tu kivyako, because ule Mungu alibless huo msanii ndo same God anaweza akakubless wewe na career yako iende juu. Because saa huo msichana sijui ni Mrwanda, akitoka kwa Alikiba atakuwa worse kushinda vile aliingia, because atakuwa amerudi nyuma vibaya sana. Alikiba hana hiyo roho ya kupush mtu, sijui kama mnanipata.
Ndo upate msanii anasaini wasanii na hawa wasanii wanafanikiwa hata wakimtoka, ni msanii anapenda mziki na ako na roho mzuri, ni nature yake. Because kuna vitu zingine hawezi zifanya tu na paper ama huwezi zifanya tu kama biashara, lazima ukuwe na love, lazima uinvest love kwa hiyo kitu. Alikiba, kila msanii amewaka na yeye ako na story, mbona haikuwork? Unajua wasanii watano wakishakuja na story, mbona haikuwork? Alikiba, you are the problem. Tuambianeni ukweli. Wasanii watano wakikuja na story, oh nilisainiwa kwa Alikiba, oh na hii na hii, Alikiba you are the problem. Na kuna kitu ingine muambia, si kila msanii ako na nyota ya kuanzisha record label. Sometimes ni best as an artist, patia mtu kolabo na uachane na yeye. A good example ni 2 Chainz, alipatiwa kolabo na Lil Wayne. Lil Wayne hakusign 2 Chainz. Nanipata? Lakini hiyo ni kitu hata wasanii wa Tanzania, to be specific, huyo Alikiba hana hiyo roho ati apatie tu mtu kolabo na achane na yeye aendelee. Ah ah. Lazima nikusaini, nikushikilie, uteseke, nikikuachilia usikue kitu juu, anaogopa competition. Mi nawaambia hata muongee miaka 200 hamtaipimanisha Diamond na Alikiba. Alikiba alipotea kwa game na akarudi. Diamond hajaipotea. Kolabo Diamond amefanya ni hatari. Catalog ya Diamond hata ni hatari kushinda ya Alikiba. Watanzania nawaambia, sielewi vile mnapimanisha Diamond na Alikiba. Alikiba ni upcoming artist kwa Diamond. Ile wakati Alikiba alifanya ile ngoma yake na Bien, alikuwa anapanda show anachongwa tu Diamond. Unanipata? Lakini after hiyo amefanya nini? Diamond bado ako kwa trending, yeye ako wapi? Ni roho pia Alikiba, hauna hiyo roho, kubali tu wewe tu ni msanii. Uliimba kitambo, unanipata? Na umemanage kwa relevant, uko na management pathetic because Alikiba mi nawaambia for sure, yeye ndo ana control management yake. Hiyo mi nawaambia, Alikiba hana ule manager anaamua ni hivi. Diamond ako nayo. Hamwezi pimanisha hawa watu wawili. Lavalava amejulikana juu ya Diamond. Harmonize amekuwa Harmonize juu ya Diamond, ni msanii. Mbosso amekuwa Mbosso juu ya Diamond. Zuchu amekuwa Zuchu juu ya Diamond. Na ujua hawa wasanii nimetaja wana trend Tanzania na wana trend Kenya. Hata Harmonize ule msanii alileta Ibra, jina yake afadhali kidogo, ye ni independent artist kushinda msanii yoyote ule ashailetwa na Alikiba. In fact ndawaambia Alikiba ni mwizi wa nyota mbaya sana. Tuongeeni ukweli. Ibra aliletwa na Harmonize na ako na kajina kidogo sana, ana push bado kwa industry. Niambieni msanii mmoja wa Alikiba ule ana push bado kwa industry na ako na jina. Mi nauliza tu, sina ubaya. Niambieni msanii mmoja wa Alikiba ule alikuwa amesainiwa na Alikiba wakaachana na bado saa hii jina yake inatamba tamba, anajaribu kupambana kimziki. Wote wanateseka hiyo dawa, wanavaa zile machain fake zile za kopa zinaweza patia mtu tetanus. Diamond ni star. Diamond ni mtu wa kifedule. Tukubalianeni hapo. Diamond ni mtu wa kifedule, lakini ako na roho mzuri na ni star. Hata wakati Diamond alikuwa anafanya vizuri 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 kabisa kimziki, nionyesheni pali Diamond ashaipanda stage akatupia Alikiba mabango. Lakini sasa ile Alikiba walitoa ngoma na Bien, oh, watatoa watatoa watatoa. Bro, mbona una attack Diamond? Diamond hata hana issue na wewe, hana shughuli na wewe. Mkaenda mkafanya ngoma ya ufala na Harmonize, mkaita watu wa press conference. Harmonize alijua the only way atasukuma hiyo project yake ya ufala ni kuongelelea Diamond. Diamond alimjibu.
Unajua ni sad sana because Harmonize hata mkiona kwa nini mziki yake haikui ni ile dharau analetea nani? Diamond. Diamond ndo alikuza career ya Harmonize. Unaona? Hata hatuwezi pimanisha Rayvanny na Harmonize because Rayvanny already alikuwa amesainiwa na Babu Tale. Babu Tale alikuwa na connections mingi sana kwa mziki. So Rayvanny tuseme hata kama angekutana na Diamond, Babu Tale angemfanya akuwe star because Rayvanny alikuwa na talent. Siku hizi anaimba upuzi na vitu za utoto. Yaani Rayvanny amechapa kimziki siku hizi, tukubalianeni hiyo. Lakini Harmonize ni mtu kama angekutana na Diamond hangekuwa star. Mtu mwingine a good example ni Zuchu. Hakuna mtu alikuwa anamjua, lakini sasa anajulikana. Mbosso afadhali alikuanga kwa Yamoto Band, lakini angalieni watu wote wale walikuwa kwa Yamoto Band wameisha vibaya. Yaani hata ukitoka kwa Diamond kuna ka favor fulani unatoka nayo ya kujiendeleza kimziki, hiyo hauwezi kupata kwa Alikiba, mtu wa wivu mbaya sana. Unanipata? Hiyo ni mtu wa wivu na ni mtu wa wivu. Unajua afadhali mtu akuone wivu na anakusaidia. Alikiba anakuonea wivu na akusaidii. Sijui kama mnajua vile ni sad hiyo. Unanipata? Anakuonea wivu na akusaidii. Anakuita mchawi na akusaidii.